Wacha nikaribishe sasa mwenyewe huyu gavana mtarajiwa, na msiseme tu gavana alafu mwanze kusema maneno mingi. Unajua mkisema gavana na msifanye, wakati ikifika kwa debe mnaongea na mtu, unapiga unaenda kutiki wakati yake ikifika. Na mimi nikiwa hapa namwombea kura rafiki yangu Babu Owino, Mungu akipenda na kuomba katika malilio ya watu ya Nairobi, na sio rahisi eh? Kwa sababu ugatuzi ilipokuja ilifanya Wakenya wakakuwa maskini sana, kwa sababu shida mingi ni ilipelekwa kwa kaunti. Unafika unapata governor hana haja na wananchi, hataki kufanya kazi, si ndio? Lakini wewe, ninaona wewe uko sawa, naona wewe unaweza kazi, na wananchi wanapokuambia utusaidie, usikuwe na ubaguzi, fanyia kazi bila ya mwisho na kuombea afya. Na kwa sababu tumekuja kwako leo, mimi nasema asante kwa kutukaribisha. Tulikuwa tunaambiwa hapa huko Nairobi unapigwa na goons, lakini kumbe wewe umetuweka. Nasema asante sana. Haya, karibu.
Asanteni sana, asante sana mheshimiwa. Huyu mheshimiwa tulikuwa naye kule University of Nairobi, tuliserve naye kwa Students Union pamoja, tena saa hizi tunaserve naye bungeni. Nataka nishukuru waheshimiwa wote ambao wamekuja hapa.